Shalom, shalom, shalom kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Ninayo furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kaka na dada, ikiwa ulimwenguni wote wanajaa furaha na kusubiria kuweza kusherekea sikukuu kubwa ambayo ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwenguni, ambaye nuru inakuja katika ulimwenguni, inakuja kuangazia ulimwenguni. Na ndio maana mtoto wa Mungu, nimeona kwamba sikukuu hii kabla haijafika niweze kukuletea ujumbe huu ambao utakapoweza kukusaidia kuweza kusherehekea sikukuu hii. Hivyo hivyo tunaendelea kukaribia tena kuanza mwaka mpya, mwaka wa 2025. Maana yake tunaenda kusherehekea sikukuu, lakini tena tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuvuka mwaka huu wa 2024 na kufukia katika mwaka wa 2025, mwaka wa amani, mwaka mtakatifu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ikiwa mimi na wewe tumekubaliwa na tumepata kibali cha kufika saa hii, maana dakika hii, tuweze kuungana na maserafi na makerubi, tuweze kuimba haleluya, tuweze kumtukuza Bwana ambaye ndiyo nuru yetu, ndiyo mkombozi wetu, ndiye atulindaye usiku na mchana. Kama unaelewa, sio kwa ujanja wako wala sio kwa mamlaka yako, basi ungana nami twende tumwambie Mungu asante. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tena tunaungana ili tuweze kutukuza na kukuhimidi, maana tukubalie tuseme asante kwa kuona pambazuko ya leo, kwa kuifikia siku ya leo, kwa kuona mwangaza wa leo, kwa kuiona jioni ya leo, kwa kuiona alfajiri ya leo. Ni kwa neema na fadhili zako zinazodumu, wala sio kwa ujanja wetu. Na ndio maana tukubalie tuanguke tena kifudifudi mbele zako Bwana Yesu. Tunaleta nia zetu, maana tunakuja mbele zako tukisema tupeleleze. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Angalia kama tunastahili mbele zako, angalia kuwajibika kwetu, angalia huduma tulizozifanya, angalia tulivyosimama mbele zako, angalia kama kuna upungufu wowote. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema tufinyange, tunasema tuoshe, tutakase, maana tuweze kusherehekea sikukuu yako tukiwa tumevaa mioyo ambayo inafanana na moyo wako Bwana Yesu. Wewe ambaye ni mtakatifu, basi tunakisogelea kijito cha utakaso, tunasogelea bomba lako, ni bomba la damu lako, damu ya Getsemani, damu ya thamani, ikaweze kuosha mmoja baada ya mwingine. Mimi nasema nifinyange, mimi nasema nifanye utakavyo. Msikilizaji wangu nasema mfanye utakavyo, muoshe mmoja baada ya mwingine. Bwana Yesu, tuko mbele zako, hatutoke mbele zako bila kuoshwa, hatutoke mbele zako bila kusafishwa. Tunatamani kusafishwa tuweze ustahili mbele zako, maana maandiko yanasema ni waliooshwa dhambi ndio watakapoweza ustahili kusimama mbele zako. Asante Bwana Yesu. Unachokiweka huru kinakuwa huru. Tumefanywa huru kwa damu ya mwana wa kondoo, na tukishaoshwa na kusafishwa tunahitaji kujazwa na huyo Roho Mtakatifu.
Karibu Roho Mtakatifu, uwe mratibu wa maombi haya. Karibu utuongoze na ukatuwezeshe kusherehekea sikukuu kubwa ya ukumbusho wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu Roho wa Bwana ukatuongoze na kutuwezesha, tuangazie. Karibu tufundishe. Karibu ukatujaze karama na vipaji. Karibu Roho Mtakatifu wa faraja, ukuwe kwa faraja kwa wote unahitaji kufarijika katika muda na saa hii, walioyapitia magumu, walio wagonjwa, waliokosa ndugu na marafiki katika kipindi hiki, naomba Roho Mtakatifu uwe faraja kwao. Karibu Roho Mtakatifu wa amani, leta amani katika usherehekea sikukuu hii, sikukuu kubwa ya Krismasi. Karibu Roho Mtakatifu ukaweza utuongoza tusherekee kwa amani na furaha. Karibu Roho wa mwanga utuangazie na ukatuwezeshe. Karibu Roho Mtakatifu wa furaha ukatujaze furaha. Karibu Roho Mtakatifu ambaye wewe ndio mwalimu mwema, njoo tufundishe katika ujumbe wa leo. Ndiyo e Mungu, nami niko mahali hapa sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili nionekane, ili ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoiweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi, nijaze hekima yako na maarifa yako, uongezeke wewe nami nipungue. Nitumie kama chombo kama umekusudia kunitumia siku ya leo. Na kwa sababu Bwana Yesu uko mahali hapa, nami ninaamuru, maana Ibilisi asikie kwamba hana nafasi muda na saa hii ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia saa hii, maana dakika hii na sekunda hii, kila mbinu ambazo ungeweza kutumia ribosiko robosiko ribosiko robosiko zimenyang'anywa, umenyang'anywa, umenyang'anywa upitia jina lililo juu ya majina yote, jina ya mfalme ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, King of Kings, Jesus Christ. Sante Bwana Yesu kwa mahali hapa, utukufu na heshima ni vyako hata milele. Ni katika jina lako Bwana Yesu nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Tunaweza kusema kwamba Krismasi imesimama mbele ya mlango, na tena mwaka mpya umesimama mbele ya mlango. Lakini ikiwa tunakaribia kwenda kusherehekea sikukuu kubwa ya Krismasi, maana kuzaliwa kwa mkombozi wetu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Yesu Kristo, ujumbe gani tutakapoweza upeleka? Basi ndio maana twende ukasikia ujumbe wake unaotoka katika kitabu hiki, Injili Takatifu ya Yohani sura ya kwanza. Napenda usome kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 12, lakini nitasoma tu mstari wa 10 hadi wa 12, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Basi neno alikuwako ulimwenguni, na kwa njia yake ulimwengu uliumbwa, lakini ulimwengu hakumtambua. Alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea. Lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Hilo ndio neno la Bwana. Amina. Ndugu zangu, Christmas maana yake tunasema Emanueli, Mungu pamoja na watu. Mwanga unakuja ulimwengu ambao ulikuwepo. Nilisema ukianzia mstari wa kwanza tunaona kwamba hapo mwanzo neno alikuwako, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Huyo ndiyo mwanga rahisi.
Huo ndio mwanga unaokuja katika ulimwenguni kuangazia watu. Na ukisoma vizuri unaona kama alikuwa uhai. Ukisoma mstari wa 4 unasema yeye alikuwa chanzo cha uhai, na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu. Yeye ndiyo aliyo na uhai, alikuwa uhai na ndiyo chanzo cha uhai, uhai ambao tuko nao, na huo uhai ulikuwa uhai wa watu. Kristo anakuja, Emmanuel anakuja kuishi pamoja nasi. Lakini swali tunapojiuliza, je, nimemwandalia mahali ambapo Yesu Kristo anazaliwa upya ndani ya moyo wangu? Nimemwandalia nafasi? Nimejiandalaje ili Kristo aweze upate nafasi ndani ya moyo wangu, aweze kupata kuja kuishi pamoja nami upya? Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua wengi wameshughulika kwenda kujiandaa, kuweza kupokea familia, kupokea wageni, marafiki, lakini umejiandaaje ndani ya moyo wako? Yesu anakuuliza, umejiandaaje ndani ya moyo wako? Wengi umesahau, wameweka mapambo ya mwili, ni vizuri, lakini umekumbuka yatima huyo, umekumbuka mjane huyo, umekumbuka huyo ambaye anateseka hospitalini, umekumbuka huyo ambaye hana nguo, umemkumbuka huyo ambaye muda na saa hii amekosa, amekandamizwa hospitalini kwa sababu amekosa kulipa. Kaka na dada, tunatamani kusherekea sikukuu, lakini tunaelewa sikukuu tunapokwenda kusherekea, ambayo tunasikia kwamba yeye ni mfalme wa wafalme, yeye alikuwa Mungu, yeye hakuna jambo lolote lilifanyika asipokuwepo. Neno la Mungu inasema wazi wazi, ukisoma mstari wa 3, kwa njia yake vitu vyote viliumbwa, hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye. Hakuna binadamu aliyoumbwa, hakuna hata mumea, hakuna hata mnyama ambaye uliumbwa asipokuwepo huyu Bwana mabwana ambaye tunaenda kukumbuka kuzaliwa kwake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anazaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Leo anahitaji kuzaliwa upya ndani ya mioyo yetu, lakini kwa wale ambaye wamemwandalia anapozaliwa, yeye ni mwanga, ni nuru. Hata giza inapopinga iweze kashinda mwanga. Na ndio maana wiki iliyopita nilikuwa nawaambia kwamba wakati tunapoelekea kumaliza mwaka, changamoto zinakuwa nyingi, maadui wanasimama ili usiweze uvuka mwaka 2025, ili usiweze ufanikiwa, ili usiweze kuishi. Lakini nikasema kwamba watapambana, watafanya mikutano ili wakutafute, ili uweze ubakia kuangamia katika mwaka 2024. Lakini nimesema kwamba hautaangamia kwa sababu ambaye umemwamini ni Bwana wa mabwana, ni Yesu wa Nazareti, ni mfalme wa wafalme. Neno la Mungu inasema hata gizani yeye alikuwa chanzo cha uhai, na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu, na mwanga huo huangaza gizani, nalo giza halikuweza kushinda. Mwanga uliangazia gizani, naye giza halijaweza kushinda, maana halijafanikiwa. Na ndio maana wewe ambaye umekubali Yesu, maana umevaa Yesu, Yesu anatembea ndani yako, haijaisha. Unapita katika changamoto, unapita katika magumu. Nataka nikupe habari njema kwamba maadui atasimama, mikutano itafanyika, lakini watakushinda, kwa sababu maandiko yanasema kwamba hii giza ambayo ilikuwa imejipanga hakuweza kushinda mwanga. Mwanga ni Yesu. Mwanga la Yesu ni Yesu. Yesu anahitaji kupigania. Kubali aweze kuzaliwa ndani ya wewe. Umemwandalia namna gani? Umejiandaa namna gani ili Yesu aweze kuzaliwa ndani yako?
Unamfahamu huyu Yesu ambaye anakuja kuzaliwa? Unamtambua namna gani? Unamwelewa au unahitaji kujifunza juu yake? Unahitaji kumtambua ambaye alikuwepo, ambaye kila kitu kiliumbwa yeye, hakuna jambo lolote lifanyika sipokuwepo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea. Walimukataa kwa sababu amechagua dunia, kwa sababu amependa dunia. Inawezekana muda na sahihi kwa kuweza kumpa nafasi Mungu. Unasema sina muda, niko bize, hauombe tena. Lakini wakati wa sherehe, maana kununua manguo, maana kuandaa, maana kufanya mambo mengi kadhalika. Umefanya mambo gani ya Yesu? Umejiandaje ndani ya moyo? Yesu hataki kuona jinsi umependeza zaidi, lakini anataka kuangalia jinsi umependeza zaidi ndani ya moyo wako. Maana natazama ndani ya moyo kwanza. Pendeza moyo ili uweze kupendeza mwilini. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Amekuja katika nchi yake, amekuja katika watu wake, na walio wake na wakamkataa kwa sababu amependa dunia. Wamenaswa na dunia, wamenaswa na fedha, wamenaswa na magari, wamenaswa na uongo, wamenaswa na kujivunia vyeo wako navyo, mavuno wako nayo, utaji wako nao, fedha wako nazo ambazo ni za ulimwengu, ambazo ni za dunia. Wengi wamesifu nguo wanazozivaa, wamesifu miili wanayoivaa. Kumbe akasababu neno la Mungu nasema katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya 6 mstari ule wa 19, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, hekalu ya Roho Mtakatifu, na ndipo Bwana anazaliwa. Tunakubali Bwana azaliwe ndani yetu, tumemwandalia mara ya kuzaliwa huyu Kristo. Na ndio maana mstari wa 12 unasema, lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Atakupa uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu. Na ikiwa we ni mtoto wa Mungu, usiogope wala usifadhaike. Haijalishi unayakaribia magumu, unayapitia magumu, unapita katika changamoto, madua amesimama, mikutano inafanyika usiku na mchana. Inawezekana na muda na saa hii wachawi washirikina hao wanaokuwazia mabaya hawataki uweze uvuka mwaka 2024 uvuke katika mwaka 2025. Sema nitavuka kwa sababu aliyo ndani yangu ana nguvu kuliko walio katika ulimwengu. Waraka wa Yohane sura waraka wa kwanza wa Yohane sura 4 ule mstari wa 4, aliye ndani yangu, nyinyi watoto wangu mumewashinda wale manabii wa uongo, kwa sababu aliyo ndani yenu ana nguvu kuliko hao, ana nguvu kuliko yule walio katika ulimwenguni huu. Na ndio maana heri yule ambaye amesimama imara katika Kristo, amemwandalia Kristo anapozaliwa, anapokwenda kuzaliwa, kwa kutenda mema, kwa kujiosha, kwa kufanya toba na msamaha, kwa kufanya toba na msamaha, kwa kujitoa kwa ajili ya wengine, kwa kutenda mema, kwa kuwakumbuka yatima, kwa kuwakumbuka wajane, kwa kuwakumbuka watesekao, kwa kuwatazama walio katika walio wafungwa, kwa kuangalia wafungwa, kwa kuangalia hao ambao wamefungiwa hospitalini kwa sababu hawajalipa, hawana uwezo wa kulipa ili warudie nyumbani, fedha ya matibabu. Kaka na tatu, kunafanya nini? Umejiandaaje kwenda kusherehekea sikukuu hii? Yesu anakuuliza, umesimama namna gani? Fasi yangu ya kuzaliwa ni iko wapi? Anasema iko wapi fasi yangu? Unahitaji, unasema Merry Christmas, heri ya Christmas, lakini mbona sijapata sehemu ya kuzaliwa? Nazaliwa wapi? Kwako sina nafasi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Mwenye masikio akasikie ujumbe huu, lakini kama unakubali Maana kama unakubali leo anakufanya kuwa mtoto wake, leo unakuwa mtoto wa Mungu, na ukiwa mtoto wa Mungu na unalindwa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Watasimama, mipango itafanyika. Mara ambapo wanafikiri kwamba utaferi katika cheo chako, utaongezewa zaidi na zaidi. Mara ambapo wanasema kwamba utakufa katika mwaka huu wa 2024, hautakufa, utafua katika mwaka wa baraka. Mwaka wa 2025 ni mwaka wa baraka, mwaka wa neema, mwaka wa amani. Mwamini Yesu na umtumaini. Mwamini Yesu na umfuate. Musikilize Roho wake. Sikiliza nakwambia nini, na ukafanya kile ambacho nakwambia. Kubali Roho wa Bwana kuwe ndani yako, akuongoze, akuwezeshe. Mwambie Mungu, nipiganie, pigana na maadui zangu. Mara ambapo umekwama, mwambie Bwana simama. Inawezekana shuleni umerudi lakini haujafaulu. Usiogope, wala Mungu achelewe wala hawai. Muda ungali upo, lakini mutegemeye. Endelea kumuomba, endelea kumutukuza, endelea kumuinua. Wewe ndio Baba, wewe ndio Mungu, naye hatanyamaza kimya, atakufuta machozi. Maadui wako wataangamia, nawe utashinda, kwa sababu uliyomwamini ndio mfalme wa wafalme, mfalme anaokuja, Emanueli, Mungu pamoja na watu. Basi niwatakie kwa ujumla heri ya Krismasi, Merry Christmas. Msherekee kwa amani, kwa furaha, kwa kuchangia. Muwaone hao ambao hawana chochote, ambao wanateseka. Usikule wewe peke yako. Usiwafukuze wanapokuja nyumbani, wanapopiga hodi. Kubali kuchangia. Ikiwa unasherekea, unajua unasherekea kitu gani, basi usile wewe peke yako. Ukubali, ikiwa hata ni maji, ikiwa hata ni kiazi, lakini mchangie pamoja, msherekee kwa pamoja, na Kristo atakuwa katikati yenu, atawaongoza mtukisherekea kwa furaha na kwa amani. Basi tunaenda kuomba. Ikiwa wewe unachukua mwanzo, unatamani Kristo azaliwe ndani yako, unachukua mwamuzo wa kuanza upya, basi funga macho yako, piga magoti, usimama, nikuongoze katika sala hii fupi ambayo inaweza kubadilisha maisha yako muda na saa hii, na baadaye tutaenda kuomba tena. Tunaendelea kuombea kumaliza mwaka vema na kuingia katika mwaka 2025. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, nahitaji uzaliwe ndani yangu upya, na ndio maana ninaomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile ambazo zisifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Kuanzia muda huu, taja jina lako. Mimi kuanzia siku ya leo Jumanne tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2024, ninakubali muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugenini. Karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambaye umekubali kuanza upya, umeamuru kubadilika katika siku ya leo. Umeamuru Kristo aweze kuzaliwa ndani yako upya, abadilishe maisha yako, abadilishe ndoa yako, abadilishe mawazo yako, abadilishe familia yako. Umekubali Yesu ingie ndani ya familia yako. Basi na muda na sasa tunaenda kuomba. Ikiwa ni mgonjwa, utaweka mkono mahali ambapo unaumia, mweke ambaye unamuunguza, na tunaenda kuomba tena Kuweza kumaliza mwaka 2024 kwa amani na kuvuka katika mwaka 2025. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ndiye mfalme aliyokuwepo mwanzo na hadi sasa na milele na milele. Tazama, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Na muda na sasa nakukabisa wale watoto wako ambaye muda na sasa ni wagonjwa, wengi wako hospitalini, wengine ni wagonjwa kwa maofisini yao au manyumbani mwao, vitandani mwao. Naomba Bwana Yesu kawatembelee mmoja baada ya mwingine. Endelea kugusa mmoja baada ya mwingine. Achilia Bwana mkono wako ili aweze kuona Bwana. Tunapelekea usherekea sikukuu yako, tunapokumbuka kuzaliwa kwako, maana wewe ambaye ni mfalme wa falme, naomba nyosha mkono wako juu yao weze kuwaponya. Achilia Bwana robosika rabakando robosaka ribokonde rabasaka ndabasaka rikorobosaka ndabasaka. Ende ugusa Bwana Yesu, gusa matumbo zao. Wengi wamekuwa na vivimbe ndani ya tumbo, wengine wamekuwa na vidonda, wengine wamefanyiwa operation, lakini angalia vidonda bado vijakauka, bado vijaungana. Wengine wanakuwa na magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mahini. Yesu ndiye augusa. Wengine wajitambue, wengine wajue ni magonjwa gani. Wengine wamesumbuliwa na roho, wamesumbuliwa na presha. Yesu sinyamanze kimya, mfalme wa falme. Naomba Bwana Yesu enda kuwagusa, gusa mmoja baada ya mwingine ambaye amekuamini wewe Yesu, kama unaponya wewe Yesu na uzima, wewe Yesu na uhai. Rabasaka raba ribokonde rabasaka rabasaka ribokonde rabasaka riboshande rabasaka, katika jina lako Bwana Yesu. Yesu alisema nuru kuwepo na nuru ikakuwepo. Leo natangaza nuru ndani ya maisha yako, ndani ya mwili wako. Natangaza uzima, natangaza uhai, uweze kunyoroka. Wale ambaye muda na saa walikuwa wasimame, waweze kusimama. Wale ambaye walikuwa wajitikise, waweze kujitikisa kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu. Leo Bwana Yesu tunakumbuka mwanga ulipoangazia katika gizani. Achilia mwanga huyu juu ya walio wagonjwa, ukawaangazie leo, ukawaponye magonjwa sugu, magonjwa yaliyoshindikana. Walimeza madawa, kila aina ya madawa, haijawezekana, hawajaweza kupokea uponyaji. Lakini kwa siku ya leo nitangaze nuru, kwa sababu Bwana Yesu wewe ndio nuru ya ulimwengu. Angazia afya zao, angazia Bwana Yesu, waweze kukutukuza, waweze kushirikia kwa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na muda na saa Bwana Yesu kubali kabisa mwaka huu, maana tunapelekea kumaliza mwaka, tunajua maadui wanajipanga ili tuweze kuangamia, ili tusiweze kuvuka mwaka 2024, lakini tutavuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mipango iliyopangwa, mipango iliyopangiliwa, mikutano iliyofanyika kuzimu, mikutano iliyofanyika, tunaponda kwa jina la Yesu, tunavunja kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa jina la Yesu kilichopangwa juu yetu, juu ya familia yetu, juu ya ndugu zetu, juu ya marafiki zetu, tunabomoa, tunaponda ponda, tunaharibu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu ndiye utupigania, Yesu ndiye utuongoza tuweze kuvuka salama katika mwaka 2025. Na kila ng'ome, maana ulisema kila mumea ambaye Baba wa mbinguni hajaweza kupanda utaongolewa. Na muda na saa hii tunaongoa kila mipango ya shetani, kila mipango ya ibilisi juu ya familia zetu, juu ya afya zetu. Katika kumaliza mwaka huu tunaponda kwa jina la Yesu. Mikutano inafanyika, tunabomoa, tunaponda ponda kwa jina la Yesu wa Nazareti. Rikarabasika, rikarabasika, rikarabasika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunaponda kwa jina la Yesu.
Kila mauti, vifo vya ghafla, ajali na mambo yote, kila majina yako wamejiandaa ili watoto wako Bwana wasiweze kuvuka katika mwaka 2025. Tunaponda kwa jina la Yesu, tunaponda kwa jina la Yesu. Malaika wako waende utuzunguruka, waende uzunguruka mmoja baada ya mwingine, tutembee kama watoto wa mfalme, maana tumelindwa chini ya damu yako, tumelindwa chini ya mkono wako. Ende utuangazia, tutavuka kwa jina lako Bwana Yesu. Tutaukaribia na kuona mwaka wa amani, mwaka wa baraka, mwaka mtakatifu, mwaka wa 2025. Asante Yesu. Sante Mungu wetu, endelea kuwalinda watumishi wa Mungu. Endelea Bwana kuongoza ibada za leo. Endelea kuwa katikati. Achilia ulimwenguni wangaziwe. Maana upe hali mpya, nguvu mpya wa kuweza kutambua na kuweza kukufuata wewe mkombozi wa ulimwenguni. Asante Bwana mabwana. Watunze walio safarini, wafikishe salama, wanapenda kusherehekea pamoja, walinde na uwatunze kwa damu yako yenye nguvu. Basi ni miombo ya machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Basi nikutakie heri ya Krismasi, musherekee kwa furaha, kwa amani, kwa upendo, musirewe ili mwende mnapiga kelele barabarani na kuanguka, lakini mujue kwamba musherekee kwa heshima kama watoto wa Mungu walio na hofu ya Mungu, kwa amani mkichangia na wengine, ili na Kristo atakuwa pamoja nanyi. Merry Christmas, heri ya Christmas, and tena heri ya mwaka mpya, mwaka wa 2025. Kaka na dada, tuendelee kuombeaniana ili tena tusikuwe na hofu, tutavuka kwa amani, kwa sababu tunamwamini Yesu, na huyu Yesu atatufikisha salama katika mwaka wa 2025. Ila tuende kukumbuka juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe, na tutaendelea kumtumikia Bwana wa mabwana, Mungu wetu anaoishi. Basi niwatakie sikukuu njema, sikukuu ya amani, ambao Emmanuel, Mungu pamoja na watu. Amina.